Wewe bwana, kama tunazungumza tuzungumze, mimi nina haraka. Si.
Ah,
Hii mjeka dawa, mgeka dawa. Hasara hii.
da nimeweka, lakini sasa sijajua wa mchwa so alo au
Hii hasara hii. Ah, hii hasara hii. Udongo wote wamepandisha wao. Oh. Se.
Sasa unazidi kuharibu.
Pashaharibika hapa.
Sasa umeona nani,
Pashaharibika.
mimi bwana hapa
Ndio.
nataka nikueleze, nikuambie na unisikilize.
Ndio maana nipo hapa.
Umeona bwana, kwa sababu bwana kuna vitu vinaweza vikaa vinaendelea hivi, mwisho wa siku amani ikatoka ikaleta vita.
Mbaya hiyo. Hiyo mbaya.
Na mimi sitaki tufikie eti kwenye vita, wala mimi sitaki nifikie kuanza kugombana na mtu, wala mimi sitaki ifikie hatua nionekane mbaya humu ndani. Sijui umenielewa?
Nikuulize kitu.
Niulize.
We ushawahi kuwa kitengo chochote labda mwanajeshi, ushakuwa polisi, ushakuwa nani? Kwani unahitaji taja sana vita? Unaifahamu vizuri vita?
Yaani mimi mtu kwamba anapokuwa ananikwaza, mimi mwenyewe naweza
Ah, nimekuuliza unaifahamu vizuri vita?
Vita mimi sijui.
Kwani unaiongelea sana?
Sasa kuiongelea sana vipi? Mimi na ujue mimi hapa nilipo nalalamika ujue. Wewe ndio inabidi unisikilize.
Sasa angalia namna nzuri ya malalamiko yako jinsi unavyoyafikisha, ila usitumie lugha ngumu.
Oh,
Vita anaruhusiwa kuizungumzia mwanajeshi, ndo tukio lake, sawa?
mwanajeshi.
Yeye ndo anatakiwa azungumzie vita kuhusu vurugu, kuhusu sijui nini nini, waache watu wengine. Ila ukitaja vita hapo unazungumzia
Kwa hiyo kwamba yani vitu vinavyoendelea, mtu akija akikukwaza akikufanyaje, yani wewe vita hiyo unaona sio vita hiyo?
mpumbavu wewe, mpumbavu wewe. Ukitaja vita hapo sasa unawagusa wanajeshi. Unajua wanajeshi wanalinda watu, wanalinda mipaka, wanalinda amani. Unajua amani inalindwa
Naelewa eh.
eh? Ndo hao watu wanafanya vita isitokee, ndo watu wanafanya amani iendelee, na ndo hao watu wanafanya mipaka isiingiliwe. Kwa hiyo unapozungumzia vita usiingilie majambo ya watu. Na lingine
Sasa wewe unakuwa unataka kulinganisha vitu hivi na vitu hivi. Mimi nazungumzia humu ndani.
wewe sasa ndo unakosea. Sasa humu ndani hamwezi mkapata vita, hamna mtu yote mwenye silaha.
Basi mimi niache nilalamike. Ujue mimi hapa nataka
Wewe toa malalamiko yako sasa, usiingize vitu vingine.
ndo nasemaje, mwisho wa siku tutakuja kugombana humu ndani.
Hilo swala la kugombana ndani liko kwenye uwezo wenu.
Yaani kugombana, vita itakuwa kubwa kiasi.
Haiwezekani vita kuwepo hapa. Zungumza jambo lilokuwa ndani ya uwezo wenu. Nyie mtagombana, mtatukanana, mtarushiana ngumi, mtawekana polisi. Usipende kuzungumza vita, vita, vita. Vita sio neno zuri, vita sio neno la kawaida. Na ukizungumzia vita kuna watu unawagusa,
Kivipi?
au watu ambao wamekula kiapo watailinda nchi, mipaka, raia.
Mimi sitaki kuwazungumzia watu.
Sasa ukitaja vita ndo unazungumzia hapo. Kwa kama hutaki kuzungumzia hapo, vita neno litoe, alafu wewe sio wa kuzungumzia vita. Kuna watu wa kuzungumzia vita. Sawa? Wewe una chochote unachokijua. Sawa? Wewe hapo kila kofi moja utamkumbuka mama yako. Sawa sawa? Kwa hiyo vita sio kitu tu ambacho unaweza
Yaani mimi anipige kofi nani humu ndani? Ah, we subutu we. Hakuna kunipiga humu ndani. Ndio maana nikasema mimi siku nikisema nipandishe hasira zangu atakuwa kai mtu. Napata kuwa patoshi, yani patachimbika humu ndani ninavyokuambia.
kwamba watu watakiwa kulipa kodi.
Sio kulipa kodi.
Ila
Changamoto ipo hivi. Umeona bwana, wewe kama unavyojua mimi nilikuja nikakuomba kwamba mimi nipo alone, nipo mwenyewe. Na kama nipo mwenyewe namaanisha hata mimi matumizi ninayotumia, matumizi yangu ni ya kawaida. Sasa eti wao wanataka mimi labda kwenye ule mchango, kwa sababu kwenye mchango jinsi ninavyotakiwa mimi nitoe mimi tofauti na wanavyotakiwa atoe labda Anko Musa. Anko Musa ujue kaoa, umeona, ana mke. Kevo kamleta mwanamke anaishi naye. Sijui kuna mama nani, kuna yule Zama. Umeona, hao wote ni kwamba watu wenye familia kubwa. Mimi si nipo mwenyewe. Kwa kuanzia kwenye maji, kwenye umeme, sijui ni na nini, siwezi nikatoa sawa nao. Kama swala la usafi hapo ndani, unaweza ukasema takataka nazochafua mimi sawa na nazochafua Musa.
Mimi sinaweza nikatoka tu nikatupa kikopo kimoja cha juisi pap. Wao wanaweza wakatuma pampasi, wakatupa sijui manini, wakatupa manini. Umeona bwana? Sasa anavyoambia bwana punguza. Umeona? Punguza kwenye sijui maji sijui ni 5,000 weka 2,500. Umeme 10,000 weka 3,000 fulani 5,000. Sijui umenielewa? Eh. Hasa anakuja ananipandishia mi sauti sijui ni na nini, kuna mtoto ananijibu mi vibando, nikasema hapa kutakuja kutokea vita. Sijui umenielewa? Itatokea vita, afu vita yenyewe sio ndogo, vita kubwa, kwa sababu mimi hapa natetea haki, mi nadai haki yangu kabisa ile. Hawezi wakawa wananifanyia mi mambo ya ajabu bwana.
Wewe friji si unalo? TV unayo,
Wale TV nayo kwa sababu mi si lazima niishi.
pasi unayo, ita unayo,
Mi sinaishi Kinyamwezi.
na sasa hivi una mashine ya kufulia.
Mimi kama nilivyokuambia, mimi nipo mwenyewe. Wale si wanafuliwa. Sasa mimi atanifulia nani? Si ndo maana nimechukua mashine ile ndogo ndogo na kwa nafanya fanya mambo yangu ile pap fresh.
Kwa hiyo ile inakuwa natumia sola, si umeme.
Umeme.
Nani ndani ana mashine humu?
Sasa mimi najuaje mzee?
Nani mwenye friji la milango miwili humu?
Yaani
Nani mwenye ita humo ndani?
umeona wingi
Nani anayenyoosha sana pasi humo ndani?
ujue.
Sasa sikiliza, mimi nafanya kitu kimoja. Sawa, mimi nafanya kitu kimoja. Unajua hizi kelele kuna muda ufike, kila mtu aishi vizuri. Sawa, hakuna mtu atakaye kufuatilia.
Wasinifuatiliane, ongea nao. Ongea nao.
Mimi nachokifanya leo, sio niwaambie, mimi nakwambia wewe, leo fundi anakuja.
Waambie kabisa. Mimi sio mtu wa kunanili.
Leo fundi anakuja, anakufungia mita yako. Sawa?
Mita yangu.
Yaani utakuwa wewe, utakuwa mimi unatumia peke yako. Sawa?
Kwa nini sasa?
Wewe, yani mimi nafanya kitu kimoja, yani lengo watu muishi na amani. Sitaki kelele. Kwa wewe utafungiwa mita yako, na pale kwenye maji nakuja na paroki. Yaani ukitaka kutumia maji unakuwa unaingiza hela. Yaani kama unachota ndoo kubwa 500 kwa ndoo ndogo 200 chwa. Yaani ukiingiza hela ndo maji yanatoka. Ili tu hizo kelele zisiwepo, sawa? Bili nitakuwa nazilipa mimi mwenyewe.
Sasa hapo inakuwa kama ubaguzi. Umeona sisi tunaishi nyumba moja hapa.
Kwa nini? Sasa ili ugomvi usitokee, ili wewe usimpige mtu unaosema huyo, wewe unatakiwa kwanza utumie umeme wewe mwenyewe kwa sababu si uko peke yako.
Na
Wewe lazima ufungiwe mita yako ili usigombane na wenzako. Na kwenye maji natia loki pale na kuja kuweka kisanduku ambako ukiingiza hela maji ndio yanatoka. Kwa hiyo inategemea wewe unataka maji ya kiasi gani. Sawa?
Sasa hivyo hivyo.
Sasa hapo usije ukatafuta nongwa tena. Hilo jambo nalifanya leo jioni. Sawa? Weka vitu vyako vizuri, weka vitu vyako vizuri.
Au umesikia?